Makini kesho. Ikiisikiliza ni sala ya kuwakusanya wote na pamoja na nia zenu na kila kitu. Ile sala ndio inaunganisha. Kwa hiyo unapokuja katika misa takatifu usije tu mkono shoto kulia, kushoto kulia. Beba nia zako katika moyo wako, beba sadaka yako, unakuja nayo hapa. Ile padre anaposema tuombe, unatulia na wewe. Kwa sababu kimsingi padre akisema tuombe, inabidi akae kidogo ukimya fulani. Ule ukimya na wewe sasa ndio unashusha mambo yako. Pamoja na nia tulizozisikia na mambo mabaya tuliyokuwa nayo, lakini sasa huu ndio wakati wewe wa kuweka mbele ya Mwenyezi Mungu unataka nini katika misa hiyo, au unaomba nini katika misa hiyo. Sio swala la mazoea tu kwenda kanisani, umeenda umekaa. Watu wakisimama na umesimama, wakikaa na umekaa, wakipiga magoti umepiga. Yaani huelewi kwa nini nimesimama, kwa nini nimekaa, kwa nini nimepiga magoti. Yaani unaenda tu, yaani upo tu unaenda. Haya mambo hapana. Tuingie ndani yake tujue kuwa hapa kwa nini tunasimama. Ndio maana nitawaambia tutakapofika kwenye injili hapa nitawaambia kuna majimbo mengine wanaposoma injili wanakaa. Hawasimami, wanakaa. Sisi wengine huku tunasimama, hatukai. Za tofauti zake. Kwa hiyo sasa ile sala ya kolekta manake ni kuwakusanya wote. Na ndio maana neno collector, collector ni kukusanya. Maana collect ni kukusanya. Kwa hiyo wewe usipojikusanya watakusanya wenzako, wewe unabaki peke yako. Wangapi katika misa takatifu walikuwa wanajikusanya? Yaani watu sasa hivi kwa tuombe na mwenyewe anaanza kushusha vitu vyake pale ambavyo anataka kumuomba Mwenyezi Mungu. Wangapi? Tuko wengi ambao tunasali kwa kufuata mkumbo. Yaani ni kwa sababu tu misa imefika twende tukasali. Tunaenda. Lakini hapana, tunapaswa na mtu ukizama katika hivi vipindi hivi ni vigumu sana kusema hivyo kuwa eti mimi nikienda kanisani na sali afu mawazo yanahama kabisa. Yanaenda yanahamaje? Wewe mwenye mawazo ambayo ukienda kusali yanahama ni kwa sababu hujikusanyi. Ukijikusanya hayahami, utakuwepo pale pale, unaenda nayo hatua kwa hatua. Na pale unapojikusanya pale baadaye padri sasa anasali ile sala, unaanza sasa kugawanya ile nia yako au zile nia zako katika makundi mbalimbali. Kwa sababu baada ya pale tunaanza kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu linasomwa, sababu yake ni kwamba tumsikie Mungu ambaye anasema nasi katika yale mambo ambayo sisi tunaomba. Yaani yale tuliyojikusanya nayo. Sasa tunaenda kuyaweka katika matendo hapo. Je, Mungu katika hili nililoliweka anasema nini na mimi? Mungu anataka nini na mimi katika hili? Na kama umejikusanya vizuri na ulijipanga katika neno la Mungu, utasikia majibu ya Mungu yakitoka au katika neno linalosomwa au katika mahubiri atakayohubiri padri au shemasi au askofu pale unaposikiliza. Kwa hiyo haya masomo yote ni vizuri kuyasikiliza vizuri, kwa sababu ndio Mungu anasema pamoja na sisi. Mungu anatuletea ujumbe wake. Mungu anatuletea mabadiliko yake. Mungu anatuletea furaha yake. Baada ya somo la kwanza kuna wimbo wa katikati. Sasa niwakumbushe kuwa wimbo wa katikati haukuwepo kwenye liturujia ya zamani. Lakini uliwekwa wimbo wa katikati kwa sababu makanisa zamani kulikuwa hakuna vitu hivi hizi maiki hazikuwepo. Na kwa sababu makanisa mengine yalikuwa makubwa, hapo katikati hapo palitengenezwa kinara, mtu alikuwa anapanda juu. Akipanda juu neno la Mungu analisomea hapo juu. Kwa makanisa yetu huku yalikuja baada ya Vatikani ya pili mengi, Hayana vitu hivyo, lakini Ulaya ukienda mengi yako hivyo. Kwa hiyo mtu alikuwa anapanda kwenye hiyo inaitwa crypt. Akipanda pale juu ndio anasoma neno la Mungu. Akisoma neno la Mungu watu wanaitikia. Sasa njia ya kupanda kule haikuwa kupana, ilikuwa nyembamba sana inayomruhusu mtu mmoja. Kwa hiyo yule anaposema hilo ndilo neno la Bwana, anaanza kushuka mpaka anakuja chini. Alafu anayesoma somo la pili ilikuwa ni lazima apande tena mpaka aende kule juu. Huo muda ukaonekana ni mkubwa mno, yaani ukimya ni mkubwa mno. Kwa hiyo wakasema wakati huyu anatoka kule anashuka kuja huku kwenye kiti chake, na wakati mwingine anatoka kwenye kiti chake anapanda kwenda kule juu kusoma somo la pili, tuanzishe kitu kinachoitwa wimbo wa katikati. Ndio zikatafutwa zaburi. Basi huyu akiwa anashuka, huyu anaimba. Siku hizi hiki kinatumika vibaya. Mtu anamaliza kusoma hapa, hatuna shida kama hiyo, lakini waimbaji hawaimbi mpaka yule ametoka ameenda amekaa kwenye kiti, alafu wao ndio wanaanza kuimba. Matumizi mabaya ya muda. Hamjui tulikotokea wapi. Tulitokea huko huko. Alafu sasa akishakaa wao wanaanza kuimba ubeti wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yote. Huu muda wa kwenu tu jamani. Tuna mambo mengi. Hizo ziliwekwa kwa sababu hiyo. Na sasa kama hatutumii, basi tuone namna ya kufupisha fupisha mambo yetu ili tusikae humu muda mrefu sana na mambo mbalimbali. Japokuwa ni ukweli kuwa Vatikani ya pili ikasema hivi kuwa sasa huo wimbo wa katikati uwe sehemu ya liturujia ya neno. Maanake huo wimbo wa katikati na wenyewe uwe ni sehemu ya neno la Mungu, kwa sababu pia unatoka kwenye Biblia. Lakini wangapi kati yetu sisi ambao huwa tunahubiri wimbo wa katikati? Wangapi mmeukumbuka wimbo wa katikati tuliousoma dakika chache zilizopita? Wangapi mnaukumbuka? Hata ninyi mliotuimbia, umesomwa leo hamjaimba, ningewakamata. Ukweli ni kwamba wimbo wa katikati tunakosa sana, yani tunashindwa kuutendea haki. Kwa sababu kwanza tuhubiri, alafu pia hakuna mtu ambaye yuko interested kuushika. Wote wanaangalia, wanahangaika na somo la kwanza, somo la pili na Injili. Kama hakuna somo la pili, wanahangaika somo la kwanza na Injili. Hata ile shangilio watu hawaangalii kwa likoje. Huwa iko hivyo. Baada ya huo wimbo wa katikati sasa linakuja somo la pili. Na yenyewe linasomwa, likiisha somo la pili inakuja shangilio. Shangilio, liturujia inasema shangilio lazima iimbwe. Yaani shangilio ni lazima liimbwe, lisisomwe. Na kama tunaongelea misa takatifu hapa, na kama mtu hawezi kuimba liachwe. Liturujia imesema wazi hivyo kuwa shangilio ni lazima liimbwe. Kama haliimbwi liachwe. Kwa nini linaimbwa? Linashangilia kumleta sasa mfalme wetu ambaye anasema nasi sasa. Linawaandaa watu, linawaleta pamoja. Ndio maana tunasema hivi kuwa ili liimbwe, na kama liimbwi basi tupade aje asome injili aendelee. Lakini hatufanyi hivyo. Utakuta kwa mfano hapo nasema mtu anasema shangilio, haleluya haleluya, kondoo wangu waisikie sauti yangu, nao walio wako wanifuata, haleluya. Kwa heri ni makosa. Liturujia haitutaki tuwe hivyo. Huo sio utaratibu wa kiliturujia. Kama unataka haya maneno lazima uwe nayo, hata kama una sauti ya 10 basi imba haleluya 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 haleluya. Alafu haya sasa, kama sauti yako ndio ngumu ngumu kweli, haya yasome. Kama unaweza kuyaimba na haya mengine yaimbe, kondoo wangu waisikie sauti yangu wanifuate. Lakini ukifika pale mwisho usiseme haleluya, wanaweza tena Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio liturujia ya Kanisa Katoliki hii. Baada ya hapo sasa anakuja padri kwenye kusoma Injili. Sasa hapa ndio nasema tunatofautiana. Ukienda kule kusini kule wakina Nyumbi Bombi kule mpo humu ndani humu. Nyie kule kwenu, nyie kule mnakaa, si ndio? Yale majimbo ambayo Injili ikisomwa wanakaa, wanyoshe mkono. Nafikiri ishakuwa na Bukoba huko walikuwa wanakaa na sehemu kadhaa, majimbo kadhaa. Ukienda huko ukiona wanakaa usifikiri wamekosea. Imetokana na mila na desturi ya mazingira au maeneo hayo. Hao wanaokaa wanapomsikiliza mtu wa heshima sana, haruhusiwi kusimama, lazima awe amekaa. Tena amekaa kwa adabu, Amekaa kwa adabu, na anakaa kwa adabu, anasikiliza Injili. Sisi wengine huku tukitaka kumsikiliza mtu wa heshima tunasimama, tunaonyesha heshima kama vile wanajeshi hivi au polisi. Tunaonyesha heshima, tunakaa tunamsikiliza anasema nasi katika Injili takatifu. Mfalme wetu anapaswa kuheshimiwa sana, na ndio maana Injili inasomwa. Baada ya Injili kusomwa, tunajua.